KMC picha zina uongo.
Hapo kwenye picha zina uongo, yani umeiacha picha ya kwako sasa hivi una uchebe, au sio?
Au imeeditiwa.
Eh?
Umeleta ya zamani, sio? Ukiwa mdogo mdogo umeuacha waraza.
Sasa kumbe ni
Kaka kuna
Lakini mbona kama Ambangile matatizo kuna sehemu ambapo yanaanzia. Hawa ni vijana ambao wamewataja. Bila shaka pako pa kuanzia. Sasa kama uongo tunautengeneza huku chini, matokeo ya baadaye mnafikiri yanaweza kuwa chanya kweli?
Shida ni nini unajua?
Shida tunaitengeneza wenyewe.
Ngoja nikwambie Mwanaidi, shida sisi kwenye level ya kukua tunaleta ushindani. Sio kama unaelewa.
Yeah.
Huku under 17 ni sio level ya ushindani, ni level ya developing. It's a developing level. Sasa sisi huku nako tunataka tulete ushindani. Mimi lazima niwe bingwa. Of course sio kitu kibaya, lakini ushindani huo uwe kwa kushindana namna ya kudevelop vitu halisia, sio kucheat.
Okay.
Umeona kuna watu kama Prison hapo wamepitisha wachezaji 27. So that means timu inahitaji kuwa na wachezaji wasiopungua hao 24, 25, 27. Alafu kuna timu ni wawili tu ndo wamefuzu. Kwa maana yake kuna watu 20 na 20 plus wamefeli vipimo.
Pimo.
Haviko sawa. Sasa jaribu kufikiria hiyo ratio ni kubwa kiasi gani. Timu ambazo wachezaji 20 plus ndo wamefanikiwa kupita vipimo ni mbili tu almost kwenye hii list. Imagine timu zilizotajwa hapa kwamba nani zao zina shida, unakuwa accused kwa picha zina uongo. Imagine. Yani picha iliyopelekwa pengine ni ya muda.
Au umetaja under 17, si ndio?
Hiyo ni under 17 level.
Ambaye kwa baadaye ndio hiyo ingekuja kutusaidia pia.
Sasa hiyo under 17 level ukiingia kwenye under 20 ndio unaweza kukutana na watu ambao washaendesha mpaka malori huko ndio wamekuja kuingia.
Under 20 pia. Si ndio mimi nakwambia wakati mimi niko pale complex pale KMC, nilikuwa naangalia, ilikuwa mechi ya kirafiki ya KMC under 20 na Simba under 20. Kwa nimekaa bro, kuna watu wanawajua wachezaji vijana wanajua kweli kweli, yani kuna mambo mmoja nilikaa naye pale pembeni, aya anawajua wote. Anaingia anakwambia Ambangile yule ana miaka 24 hata sio under 20. Kuna kijana mmoja alikuwa ni mzuri kweli kweli, sitaki hata kumtaja sije kamharibia ugali wake. Anambia yule hata sio under 20, yule ana miaka 23. Yani ukiangalia list akwambia akaja TD mwenyewe akasema, hey, hivi yule sio alikuwa dadiliu depo fulani yule.